Yako kutangaza bidhaa milioni 1, milioni 2, milioni 3. Wewe vigezo vikoje kwa kampuni kuja kufanya kazi na wewe? Waga unazingatia nini hasa, lakini pia gharama zikoje?
Ili ufanye kazi na mimi, cha kwanza mimi nazingatia ubora wa kile kitu, kwa sababu nahofia sana kufanya kazi na mtu alafu kukatokea matatizo atasema kwamba niliona Esha alifanya. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu sasa hivi siko peke yangu, niko kwenye ndoa, mara nyingi nikipata kazi huwa naongea na mume wangu. Zimekuja nyingi, natamani nizitaje ila siwezi. Ila zimekuja kama kazi tatu tukazikataa kutokana na vigezo. Lakini mara nyingi huwa napenda kushirikiana na mume wangu. Kwenye swala la bei kuna ambao hata na wengine nafanyaga bure. Mimi huwa siangalii, yani ni mtu ambaye naangalia leo nipo, kesho sipo, ama tunahitajiana vipi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inategemea, if you do me, I'll do you. Ukinitreat vizuri nitakufanyia kazi, nitakutreat vizuri. Mimi sio yule mtu wa kusema kwamba milioni 7, milioni 10 sijui a. Kuna kiwango fulani yani ni sawa na bure. Mimi naweza nikasema ni kama bure.
Aha.
Yeah.
Inakupa picha gani? Kwa sababu najua mjini kuna wafanyabiashara wengi maarufu kama wewe wanauza chakula kama wewe, lakini leo hawa jamaa wamekuja kufanya kazi na wewe, inakupa picha gani kwako hasa?
Labda mimi ni bora zaidi kwenye uhitaji wao. Ndio picha inayonijia. Tuko wengi tunaofanya biashara, lakini nahisi hii biashara imeniona mimi ni bora. Yaani hii bidhaa imeniona mimi ni bora zaidi. Kwa hiyo ndio picha halisi ninayoiona.
Okay.
Yes.
Sawa. Kingine ningependa kujua, kwa sababu nilisema nitakuuliza, kuna video ambayo uliposti kwenye page yako ya Instagram ambayo inaonyesha bondia Hassan Mwakinyo kama kuna mtu alikuja hapa akawa anampa viatu vyake, ukampongeza kwa moyo wake. Kuna baadhi ya watu pengine labda hawakuona, hawakuelewa. Ungetuambia ilikuwa ni issue gani na Mwakinyo alifanya nini pale mpaka ukaamua kumposti na kumpongeza kwa
Okay, ilikuwa Mwakinyo ni familia, ni ndugu yangu, ni family friends hivyo. Akija Dar es Salaam, popote Dar es Salaam hii hawezi kula sehemu zaidi ya hapa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo baada ya kula mara nyingi huwa tunapenda kuongea. Ni mtu ambaye sio anakuja kama mteja, atakula, atamaliza, atalipa, then tutakaa tutaongea. Kwa hiyo katika wakati tunaongea aliingia mdada na mkaka. Lakini yule kaka alivyoingia akaniambia, ah, ni wewe kweli ninayekujua? Nikamwambia umeniona wapi? Akamfuata yule dada yukuja naye, akasema ndio huyu. Akamwambia yeye ndio huyo. Kwani wewe umemwona wapi? Sasa namuonaga kwenye TV nikiwa Kigoma. Sasa Hasani alikuwa amevaa kofia ameishusha. Baadaye akanyanyuka. Kunyanyuka yule akatoka alikotoka. Huyu ndio yule bondia. Mimi nampenda. Akamshika. Akaanza kumshika hapa kwenye t-shirt. Then akashuka, yani kama huyu ni kweli, yani kwa sababu Hasani alikuwa ameweka mguu juu, akachukua mguu wa Hasani akawa anapangusa kile kiatu. Hasani akamuuliza umekipenda? Akamwambia, yani ni kama alikuwa haamini. Akamwambia, ah, usije ukanipiga. Akamwambia hapana, mimi nakuuliza umependa kiatu? Kama umekipenda mimi nakupa. Sasa yani unajua sijui alikuwa so excited akawa hajibu. Hasani akavua kile kiatu akampa. Mimi swali la kwanza nilimuuliza, utatembeaje peku? Manake mimi viatu nilivyokuwa navyo ni vya kike, siwezi kukupa wewe uvae. Sasa wakati anafanya kile kitu nikajikuta kinaniingia, nikamwambia mimi na rekodi na nitapost. Akaniambia Esha usiposti. Nikamwambia mimi nitaposti kwa sababu aliyeshika kamera sio wewe, nimeshika mimi. Alafu hichi ni kitendo ambacho sikukitegemea. Yaani nilikuwa namuuliza tu wewe utatembeaje? Kwa utatembea peku? Nahisi umeelewa dhumuni langu la kumuuliza hivyo kwamba yani Hasani ni star. Then hakujali ustar wake, akaona bora amfurahishe yule lakini yeye atembee. Amini Mungu na mtume, baada ya kile kitendo kukifanya, Yaani yule kaka alifurahi, lakini wakati anapewa bado viatu akawa haamini, akahisi anaitwa apigwe. Sasa sijui Hasani akionekana muonekano wake ni huo au ni vipi. Basi Mungu si Athumani kweli, amempa tu vile viatu, akaja mtu ambaye anamfahamu Hasani. Vipi fresh? Mbona una viatu? Akamwambia hamna. Nani, nimempa tu mtu. Basi akamwambia naomba nikakushusha unapokaa. Kwa hiyo Hasani alitoka hapa mpaka kwenye gari peku. Nikamuuliza sasa, ulivyofika waja kushangaa? Akasema walinishangaa lakini nahisi walishindwa kuniuliza. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Okay, kuna ambao wanamchukulia Mwakinyo kama mtu fulani ambaye ana dharau sana, unaona, anajiona, anaringa. Hiyo sababu ukikaa naye karibu ni familia. Unaizungumzaje hiyo?
Mwakinyo sijui kama nitakuwa napatia. Mwakinyo mara nyingi mimi namfananisha na Ali.
Alikuwa.
Yes. Kidogo kuna vitu fulani hivi wanafanana. Mwakinyo yuko hivi, ni mtu ambaye yuko hivi. Alafu Hasani kama hataki umzoee, hautomzoea. Yaani Hasani si mtu wa kuzoeleka mpaka amue yeye kwamba sawa nimekuruhusu tuzoeane. Kwa hiyo nahisi ile lifestyle anayoishi nayo wengi wanaijaji kama dharau. Unajua usimruhusu kila mtu akakujua. Usimruhusu kila mtu akakuzoea, kutakuwa hakuna heshima. Kwenye maisha lazima kuwe na mipaka. Sasa sisi tuko baadhi tunapenda ile kumzoea kila mtu. Watu wengi washazoea vurugu vurugu, yani mtu yule mwenye makelele. Hasani si mwongeaji, lakini akikupa lile neno lake litaishi kwenye nafsi yako, litakusokota miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi mimi nikiwa naye, yani utanikuta kuanzia nafika, baadhi ya wateja wanajua, nitacheka mpaka namfukuza. Afu naambia hivi, Hasani, kwa nini watu wanahisi wewe unadharau? Yaani yuko hivyo. Kama nikupe mfano mmoja, kama jana usiku tumekaa hapa na mume wangu, tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani sijui tunaonyesha nini kwenye simu. Nashangaa tu mlango umefunguliwa, mtu akabweka kama mbwa. Nageuka hivi, Hasani. We vipi? Umekuja lini da? Imekuwaje mbona umekuja kwangu hujasema? Kwa mpaka ameamua kufanya hivyo, that means anakuchukulia kama familia. Ndio maana nasema hawezi kuzoeleka mpaka amue wewe akuzoee.